Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa wa Tegeta Pwani, ambao kwa muda mrefu umekuwa ukipangisha ofisi zake toka kuanzishwa kwake, unaendelea katika eneo la wazi lililorithiwa na wananchi wa mtaa huo, ambapo kwa sasa ujenzi huo upo katika ngazi ya msingi. Wananchi wa mtaa huo wamesema kuwa wanahitaji ujenzi huo ukamilike haraka ili kuleta ufanisi wa huduma karibu na wananchi, huku mwenyekiti wa mtaa huo akiwataka wananchi na wadau wa maendeleo kuendelea kutoa nguvu na fedha ili kukamilisha ujenzi huo.
Sasa hivi kwa kweli tunahitaji mchanga, tofali, mwenye tofali, kiasi cha pesa, mwenye 200,000, 300,000, milioni alete, mabati alete, ili mradi tuweze kujenga ofisi yetu ishe kwa haraka, kwa sababu viongozi wetu, mwenyekiti wa wazazi, mwenyekiti wa serikali wanajitahidi kwa kweli.
Kuwepo na ofisi hapa, wananchi ofisi yao hii ndio itakuwa rasmi, kwa sababu ile pale tumepanga ni makazi ya mtu na ni kipindi kirefu sana serikali inalipa kodi pale. Hii tungetamani ishi hata katika kipindi cha miezi miwili mitatu hiyo imeisha, kwa sababu hili ni jengo tu la matofali.
Kwanza tuanze na kamati. Kamati iweze kutoa taarifa na kuhakikisha zinawafikia wananchi wote ili wananchi waweze kujitoa kwa hali na mali. Lakini vile vile ni waombe wanapwani watambue kwamba jengo hili ni la kwao, sio la mtu binafsi. Yoyote katika mkazi wa Pwani anaweza kuja kuwa kiongozi wa mtaa na kuweza kuishi au kutumikia wananchi humu.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya waathirika wa dawa za kulevya mkoani Tanga wameshukuru serikali kwa kuwafikishia huduma za dawa za methadone katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga ya Bombo inayoendelea kuwatibu waathirika wengi wa dawa za kulevya mkoani Tanga, ikiwa ni pamoja na tiba za kisaikolojia zilizokwenda kuwabadilisha mienendo yao na hatimaye kuleta mabadiliko ya kitabia. Waathirika hao wa dawa za kulevya wametoa shukrani hizo katika maadhimisho ya kupinga dawa za kulevya 2023 mkoani Tanga yaliyoambatana na sherehe ya kutimiza miaka mitatu ya kituo cha Mati, ambapo wameeleza namna walivyojiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya.
Ni mwathirika wa madawa ya kulevya. Nilianza kuingizwa kwenye madawa ya kulevya tangu nikiwa na umri wa miaka 25. Aliyeniingiza ni mtu ambaye tulikuwa ni mume wangu kabisa. Kwa hiyo tangia kipindi hicho nilikuwa sijui changamoto za madawa ya kulevya. Baada ya kufariki ndio nilianza kuziona changamoto za madawa ya kulevya.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii nimekuja kupata nafuu hapa Bombo Mati Methadone. Kwa kweli Mungu ashukuriwe sana, na nashukuru sana madokta wangu wa Bombo, nashukuru sana viongozi wangu wa Bombo.
Nilianza kuvuta unga miaka 14. Tangu shilingi 100 Tanga hapa mjini mpaka leo hii nimekatwa mguu. Sijui faida yake ni kitu gani mpaka leo hii.
Lazima uitengenezee utaratibu wa vibali vya dawa. Hizi dawa kama mnavyoona jinsi ambavyo tunazidhibiti, ninyi wenyewe mnaona mnazitumia katika hali ya juu ya udhibiti, si ndio?
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa mtaa wa Kawe Mzimuni amesema kuwa anapata changamoto nyingi za watoto katika mtaa wake kutokana na kuwashirikisha viongozi wa mashina, mabalozi kufuatia vikao walivyoweka ili kubaini watu wanaojaza watoto wengi kwenye nyumba zao na kuwafanyia biashara haramu na vitendo viovu. Akizungumza na Kurasa amesema kuwa wapo baadhi ya wazazi ambao wamekuwa na tabia kuwarubuni watoto, kuwatoa mikoani na kuwaleta mijini na kisha kuwatumia kama sehemu ya vipato vyao. Hivyo kupitia mbinu mbalimbali amekuwa akiwakamata na kuwatafutia utaratibu wa kuwarejesha makwao kwa mujibu wa taratibu.
Tunapata na changamoto nyingi za wazazi wanakuwa bize kutokana na ugumu wa maisha, lakini kwenye ugumu wa maisha nako kunachangia sana watoto kupata uhuru wa kufanya vitu ambavyo havistahili kwenye jamii. Matokeo yake wanakwenda kupoteza maisha yao ya baadaye. Mimi kama mwenyekiti naendelea kulisimamia hilo nikiwa nafanya vikao kila siku baharini, kwa sababu watoto wengi wanakwenda kupotea, wanajificha baharini na wanafanya vitu vya ovyo, lakini tumekemea na mpaka sasa hivi havifanyiki hivyo, na kuhakikisha kamati yangu ya mazingira kama inakutana na mtoto anazunguka mtaani bila kazi yoyote muda wa shule, aletwe ofisini kwangu ili tuwasiliane na mzazi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.